Oya. Mimi niko maskani hapa, niko peke yangu, mimi alone, naona ile amjaja nini? Fresh. Wewe bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kwa sababu gani gorofa linavyotengenezwa huwa linavalishwa nyavu? Zege linaogopa malaria unaambiwa. Hatari. Bwana nani sikaolewa huku? Halima Mdudu. Hatari ninavyokuambia hiyo jana. Huku unaambiwa wapo wazee vitapa wale jagwa walikuwa wanapiga mnanda, huku kuna kigodoro. Wewe bi mkubwa wake sasa alivyokuwa anaserebuka. Kama kawaida yake unamjua kichwani. Kilemba kikubwa anakuambia kama mpira uliotoboka. Kati hapa kanipigia tight ka diver anakwambia. Diver wajua wale watu wa kuogelea kwenye vina virefu wale wa diver ndo kanipigia tight kama diver. Hatari unaambiwa. Watu walijua ulewi yule mtoto. We kwenye nani ulikuwepo? Kwenye chakula. Ninapokuambia umetujazia kabichi kawa sambaa, nikauliza wanafuga sungura bana. Kabichi kwa sungura ndo nyumbani kwake. Kabichi kibao nakwambia nyama zinahesabika. Kwanza alituambia, oh, ukija kwenye shule yetu mimi nikiwa naelewa, unaolewa. Yaani ni vitu tofauti kabisa. Si mshazoea kula pilau nyama, mtakula nyama pilau. Yaani unaposikia pilau nyama kwamba pilau nyingi nyama kidogo, ukisikia nyama pilau kwamba nyama ni nyingi kuliko pilau. Alijisifu wametujazia kabichi nakwambia katu koroshoto rafiki yangu. Upande wa zawadi ulikuwepo. Vyombo tukavipata. Nakwambia si vyombo kavipata tofauti na kwangu. Kwangu mi godoro liko chini kana la msikitini. Yaani hakuna vitu. Kitanda kile alichopewa cha chuma ile silaha. Mume wake akimuzi kidogo ananyanyua anaweka kichwani ngi. Zawadi nyingine umeona? Nakwambia walimtunza sabuni. Nikajiuliza sasa ule mchafu au dobi? Kisalio kimekata. Jamani, mwe mnaangalia kwenye utunzaji kwenye shughuli jamani. Bibi harusi unaambiwa uko kayo, katunzwa sabuni kibao. Sasa nikaulize ule dobi au mchafu?